Hizo tatu, aidha urudishe mahari ya watu.
Haya, mimi saizi hiyo 3,800,000 naitolea wapi?
Bwana shemeji, kuwa na heshima.
Kwa sababu unaolewa hapa ni wewe. Kwa ninavyokuuliza unijibu.
Dada haeleweki, maana huyu babu tumeishi naye miaka mingi. Tumekaa naye hapa sana tu.
Mimi mwenzio nimetolewa barua.
Mimi nilikwambia haya tunayozungumza hapa ni siri yetu, siyamwage. Wewe ukienda kuyamwaga kwa mwanangu kule, acha nichambe.
Hata hivyo kaka, si na mjomba si wameenda kwa mwenyekiti? Sasa shida iko wapi hapo?
Mwenye kujiweza anakuonyesha matusi, unakutana na 500,000 barua tu. Ukitaka kupiga milioni 10 kwenye mahali kama upepo.
Mdomo mwepesi mwa unayamwaga tu, unayamwaga tu. Faida yake nini kwa unayamwaga nini sasa?
Mshenga na yeye ni dalali.
Wewe hunijo.
Pata habari ya kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Kitusho. Haya, tumepambana kuwatafutia mlichotaka. Kwenye vikoba tulikopa mpaka sasa tunadaiwa. Tuna madeni, tuna madeni. Simu hazipokelewi kisa madeni, kisa madeni. Mtani ya kukaliki kisa madeni, kisa madeni. Leo umegairi hatutaki kuolewa. Haya, Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Nasemaje? Utaolewa. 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 Mimi nasema utaolewa. Halima
Mila zake ambazo anatakiwa kupewa. Sasa sijui hilo swala nyinyi mnalionaje?
Mimi labda dada hapo kuna lolote la kuongea?
Kama mnavyoona mimi kiutaratibu kwa lazima mshenga naye apate cha kwake, kwani anafanya kazi bure. Mimi mwenyewe najiandaa kwa kwenda kuongea pale. Kwa lazima naye muandalie kidogo.
Kwa hiyo inamaanisha mshenga na yeye ni dalali.
Hilo jina la dalali ni jina lingine.
Basi mimi maono yangu mimi hapo dada, mimi niko naona kitu kimoja kwa haraka haraka katika hiyo barua bora tuweke 100,000.
Laki
nyingi au ndogo?
Awe nyingi hiyo bana.
Kwa uwazi tulio kwa nao. Sawa, 100,000 ni sawa.
Okay, naomba mnisikilize. Mnisikilize wadogo zangu. Bana, kulingana na hali ya kaka yetu na ili tuweze kumheshimisha kaka, lazima kwenye ile barua tuweke 100,000. Hiyo inafaa kabisa. Sawa. 100,000 inafaa na tutamwangalizia nani mshenga pia kama 50,000 itakuwa imetoka.
Itakuwa imetoka. Kwa sababu sisi ni familia kubwa.
Unaona hicho kitu? Sijui Magi wananielewa.
Jamani, mimi nipo hapa tu kusherehekea. Mradi mambo yakamilika mi basi tu. Cha mtume tukifinya.
Mimi namba na nani namba mshenga mimi ninayo.
Au uliyechukua kumbe?
Yes.
Ndio.
Hapa itabidi tu tumpigie simu ili tumpe taarifa bana, kama ni kesho au kesho kutwa aje achukue barua aipeleke sehemu husika.
Apeleke. Basi sawa.
Nashukuru sana.
Bazo limepita bila hata wasiwasi.
Wewe vipi? Eti unanisingizia, unanisingizia. Haya, fanya usafi, ukimaliza hapa naenda zangu kazini, nikirudi nikute chakula. Sawa mwanangu? Okay, mimi naenda kutafuta maisha. Kama umenielewa mwanangu, basi no problem. Est-ce que c'est vrai na comprendre yangu? Ila kwa kweli. Haya mwanangu, ila mwanangu nakupenda wewe. Binti yangu. Acha umbea, sio unacheka cheka, acha umbea. Una wazimu sawa hiyo vipi? Nini? Haya basi fanya usafi hapo nipikie na chakula mwanangu, sichelewi.
Ah, sawa baba.
Naenda kuangalia mitego yangu ikinasa tu, no problem. Maisha safi.
Haya sawa.
Haya mama, acha umbea eh.
Haya.
Umbea sio dili.
Baba! Baba! Wewe kunivaa mimi mwilini?
Mwili mmoja?
Simaanishi hivyo.
Unamaanisha nini?
Unataka kujidai hujui ulichokifanya. Baba, nimekuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini wewe umekosa heshima kwangu na kwa binti yangu. Hivi ulizani ulichokiongea nitashindwa kukipata? Ulizani ukivunja heshima yako kwa mtoto wangu mimi, basi mimi mama yake nitashindwa kujua kuwa umekosa busara?
Mbona umenivamia kwa maneno? Toka nimekuzaa mpaka unafikia makamo hayo, hujawahi hata siku moja kuniambia maneno makali kama wewe. Kwani kuna nini? Kulikoni Mama Zinduna? Kulikoni?
Kama wewe una uhakika mimi sijawahi kukutamkia vitu vibaya, kwa nini wewe unamtamkia binti yangu vitu vibaya? Yule si mjukuu wako? Hivi huo ni ubabu au huo ni ufadhili unaoonyesha kwa binti yangu?
Fedhuli mimi? Kwani nimemwambia nini binti yako? Nimemwambia nini mpaka ifikie hapo?
Unajidai umesahau.
Fedha ya mahali tayari ushapokea, kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika.
Vizuri sana. Ah, basi. Acha wewe. Kumbe mmeshaandaa. Basi hebu fanya
Nyau. Wapi tena?
nini mke wangu, ina maana hujui kama mumeo ni professional mshenga.
Sijui nini.
Ah, barua ishaandaliwa kule, wewe injika mambo basi. Dakika mchele wanakuja mke wangu, usihofu.
Wewe. Wewe kiboko.
Naja.
Baba Mwajuma. Ah, wanaume wa siku hizi sijui wakoje.
Yote uliyozungumza kwa binti yangu nimeyapata kama yalivyo. Ubaya uliouonyesha kwa sasa, ubaya wote upo hadharani na kila kitu kilichoko kwako kimeanikwa kwa kila mtu. Sasa ndo nikwambie kwa taarifa yako baba, maneno yote uliyoyazungumza ninayo. Ubaya wako wote na ufadhuli wako wote nimeujua kama ulivyo, na ndio maana nimekuja hapa kukupa ukweli wako na kukuonyesha uwazi wa uhalisia wako.
Sijakuelewa. Kama umeamua kuja kunitukana na kuja kunikataa ubaba, basi mimi nafikiri nimshukuru Mungu tu. Lakini hayo unayoniambia mimi sijui mwanangu. Kwani kimetokea nini mama? Mbona leo hauko sawa? Kwani ulikotoka umekorofishana na nani? Mama yako kakorofishana na nani huyu? Mbona sielewi? Nimemwambia nini binti yako?
Wewe kuweza kumwambia binti yangu aingie kwenye kikoba cha uchawi?
Alafu babu anachekelea tu, anachukulia jambo la yani la kawaida sana.
Ah, Ulitaka nichukue panga niwapige? Eh? Mimi niwe na uchawi? Yaani si ningekuwa wewe mwanangu? Eti tena. Eh? Si ningemwambia huyu mwanamume mwenzangu? Nimwambie yule? Mimi ningetaka ningechukua damu yangu. Ningeiambia damu yangu. Kweli Mama Zinduna, umeamua leo kuja kunitukana kilejareja kweli? Ah.
Baba, siwezi nikakuamini. Namwamini sana binti yangu. Unataka kuniambia haya yote aliyozungumza ni ya uongo, alafu wewe ndo mkweli. Kwa nini siku zote binti yangu asinidanganye?
Maneno aliyosema ya ugombanishi tu mama. Hakuna chochote hapo. Hakuna. Hakuna jamani. Mimi sina tukio hilo.
Mama, mimi naona kama dada amekunywa mabangi yake alafu anakuja kutudanganya mambo ambayo hayaeleweki.
Hey!
Mimi naona dada haeleweki, maana huyu babu tumeishi naye miaka mingi. Tumekaa naye hapa sana tu. Kwa nini hajakwambia wewe wala hajaniambia mimi?
Ameropoka jamani. Hey! Jamani mwanangu.
Uongwana, mimi ndo tayari nishafika.
Sasa bana mshenga wetu.
Naam.
Na barua kama unavyoiona ndio hii.
Mimi najua kila kitu kimo.
Ya kila kitu kimo.
Hiyo ni nzito hii. Imekamilika.
Na pia pamoja na ile asilimia yako ile, eh? Wala usijali, nipo nayo.
Na ndicho nilichokuwa nataka kusikia hicho.
Sasa bana,
Hivi haina hata haja ya kuhesabu. Najua vitakuwa vimekamilika.
Ah, wewe unajua si ni watu ambao ndio hivyo yanatakiwa waamini. Kwa hiyo ndio hivyo mshenga. Tunachohitaji sisi barua hiyo ifike kwa wakati.
Sasa
Na pia tuweze kupata majibu kwa wakati ili tujue jinsi gani ya kuratibisha hili swala.
Bwana Eriki, mimi nikutoe wasiwasi.
Ndio.
Kama nilivyokueleza awali kwamba mimi ndio mshenga. Unaiona hapo. Watu wanatuma sehemu tofauti tofauti. Si hapa tu kwa Bwana Darweshi. Watu wanatoa nauli zao za ndege bwana.
Kweli.
Mimi napanda ndege kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo kuhusu ninyi, hebu tulieni, niachieni mimi.
Basi shukrani mshenga.
Naam.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baba, ina maana mnataka kuniambia maneno yote mwanangu ni kutokana na mabangi bangi yake, basi atakuwa kaja kuniongopea.
Ugombanishe.
Mimi nahisi hivyo mama. Yaani nahisi hivyo kabisa. Anakuwa yaani amejichanganya kama amekunywa mashisha yake huko sijui nini. Amejichanganya tu, amekuja kuingia mambo ambayo haeleweki. Unajua siku hizi yani mabinti sasa hizi wanakuwa wanajichanganya na vitu vingi. Wanajichanganya na vitu vingi. Babu hawezi akafanya mambo kama haya.
Mimi? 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 Oh.
Babu, naomba tusamehe tafadhali. Tusamehe kwa ile ambalo limetokea.
Baba. Baba, naomba nisamehe.
Sawa.
Ni kosa la binti yangu. Na haki ya kuwa hivi baba.
Nashindwa kuamini macho. Nashindwa kuamini macho yangu. Nimefanya makosa kukuzaa.
Babu, mimi naomba uweze kutusamehe babu yangu.
Ndiyo sababu nilipewa lile jina la professional mshenga.
Basi mimi niseme sawa, sisi tumekuelewa bwana. Nashukuru sana, fanya hivyo, mtupigie majibu.
Mimi niseme kila laheri.
Karibu tena mshenga.
Andaeni, naam, ila andaeni ubabu wa kutosha. Wanasema sio cha mtume.
Hilo tena? Hilo tena?
Kwa hiyo nyanda
Wala mshenga usiwi na hofu. Hilo swali limeisha kabisa. Yaani hapa tunachosubiri tu ni majibu kutoka
kwa Majibu mmeshapata.
basi. Basi.
Mimi kwa Darweshi ni kitu kimoja. Wewe narudi zangu tu.
Haya bana, kila la heri.
Kila la heri.
Haya.
Tutaonana.
Sasa.
Haya.
Ndio mshenga ndio alikuwa. Hebu unamuonaje?
Sawa sawa. Ah, namuona na macho.
Eh? Unamuona macho?
Namuona na macho.
Wewe akili yako wewe.
Baba.
Tusamehe kwa ile ambalo limetokea.
Baba, naomba nisamehe.
Sawa.
Babu tafadhali, mama naomba tuondoke. Mama tuondoke tafadhali. Babu naomba sasa tusamehe. Mama njoo, njoo.
Nisamehe babangu.
Umenivunjia heshima sana.
Mama twende, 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 twende.
Umenivunjia heshima sana mwanangu.
Babu we. Babu sisi tunaomba tu tusamehe babu yangu. Mama twende, dada bado yupo nyumbani, twende, twende. Mama njoo twende. Babu, usiwe hivyo babu yangu. Babu we.
Nakuomba usiende babu. Babu tusamehe, tusamehe.
Umekuwa.
Mama, naomba tuwai nyumbani. Tuwai nyumbani.
Atanitambua. Ananigombanisha na babangu.
Atakubali.
Wenyewe. Odi.
Karibu. Karibu.
Ah, asante. Sasa hizi.
Salama, karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Bwana mama, samahani, nilikuwa namuulizia huyu bwana Mshenga, nimemkuta?
Mume wangu katoka sio muda mrefu sana. Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Ah, hamna, ilikuwa ni jambo tu binafsi, nilikuwa na shida naye mwenyewe. Sasa ningempata mwenyewe ingekuwa vizuri sana.
Kama sio cha muhimu sana au sio cha siri sana, unaweza ukaniambia hata mimi nikamfikishia ujumbe.
Hamna, hilo jambo la binafsi tu sisi wenyewe. Ila usijali bana, mimi ngoja niende. Akija hapa mwambie bwana alikuja bwana D au Dismas.
Haina shida, usijali.
Haya, sawa.
Karibu tule.
Ah, usijali, asante.
Karibu hadi upate maji.
Haya, kwa heri bwana.
Haina shida, karibu.
Haya.
Haya.
Mtoto Zinduna. Hey. Mtoto hauna adabu wewe, hauna akili eh? Wewe kunigombanisha mimi na babangu. Wakuleta maneno ya uongo kuja kuniambia babangu kakufanyia hivi kakufanyia vile. Kwa nini?
Lakini
wewe lakini kitu gani? Wewe si ndio umekuja kuongea umbea? Babangu mchawi. Tangu lini babangu akafanya vitu kama hivyo kwako? Ameshindwa kuwapa watu wote anaowajua marafiki kibao wanaoendana nao aje kupewa uchawi. Wewe ukiwa kama nani? Alafu unakuja kuongea maneno ya uongo. Alafu sipendi mimi usiku ingine usipende.
Mama, naomba
niache bwana, huyu mtoto amezidi.
Naomba usimpige basi, usimpige.
Alafu Zinduna, unaona anaondoka. Huyu mtoto anadharau. Ana kiburi. Yaani mimi namsemesha anaingia ndani. Sasa utanitambua wewe.
Ndiyo bwana mkubwa, kwa maelezo yako linaambia Mshenga professional. Lazima kutakuwa kuna habari nzuri. Haya ni habari gani hizo bwana Mshenga professional?
Naam bwana Bin Darwish. Kiukweli ujumbe niliokuja nao hapa ni mwema tu. Nilikuwa katika pita pita zangu nimeitwa. Bwana professional Mshenga, hebu njoo. Nimesogea. Kufika pale wakamwambia bwana, sisi tumeliona ua. Wapi? Kwa bwana Mkojani. Mkojani akamwambia malizia Bin Darwish. Maana ndio muhindi pekee tu upo naye hapa Tanzania.
Mimi ni Mwarabu. Sema vile mke wangu akipita barabarani ule weupe wake na weupe wangu ndio watu wanachanganyikiwa, wanajua sisi ni Wahindi. Lakini kiukweli sisi ni Waarabu, Waarabu piwa.
Basi kumrazi kwa hilo. Nimueleza, wakadai bwana, sisi tunahitaji kuposa pale. Na kama jinsi ilivyo wewe ndio professional Mshenga hapo. Basi tunaomba tuwasilishe barua yetu. Kama sio vibaya. Kuhusu bwana Bidarwish, yule mtu ni mtu mwema sana, wala hana tatizo. Kuhusu posa basi hesabuni imefika.
Basi bwana, mimi nikutoe hofu.
Naam.
Kweli huwa nalo, na tena sio la saa 4 kwamba ukiligusa hivi linanyauka.
Nyauka.
Mimi nalo kabisa, huwa zuri kabisa la asmini. Muda wote linatoa harufu nzuri. Kwa hiyo juu ya hilo manta hofu, kwa sababu sisi familia nzima ilikuwa ni kilio chetu tuweze kuipata hiyo stara. Mi nani nikatae stara hiyo? Kikubwa tu bwana harusi ana mtee.
Wa kutosha hilo, ndo hofu.
Bana, kama mtee hamna hapa hakuna jambo lolote litakalofanyika. Mimi nataka mtee bwana. Nitakuja kurudisha barua za shilingi 20,000 ni kipimo tosha cha kugundua kwamba bwana harusi hana mtee, mtee anao mtee.
Mamdogo.
Niambie binti yangu.
Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Naona unaosha vyombo.
Mamdogo, naosha vyombo leo.
Kweli umekuwa. Ukisikia usichana ndo huo. Nimekutana na mamako hapo gengeni. Kuna sehemu anapitia. Kanipa mzigo huu. Kuna nyama mkasema uzichemshe, Zihifadhi.
Yaani leo nitakunywa mchuzi huo. Utakoma mbona?
Jichanganye kama akutoi baba. Si unamjua lakini.
Haya mama mdogo.
Haya baadaye.
Hakuna shida.
Eh?
Wale watu wako vizuri.
Ah.
Acha nikukabidhi, nikukabidhi.
Na hapo kwenye barua hapo ndo utaujua ukweli wa bwana harusi anamtea au la. Wewe unapeleka barua kwa mtu kaandaa wali, nyama, kaita wajomba wengine wametoka Chanika, wengine Buguruni, Mbagala, Kongowe. Hamna barua tu, mtu anakutilia laki pleni. Hamna 200,000. Mwenye kujiweza anakuonyesha matusi, unakutana na 500,000 barua tu. Ukitaka kupiga milioni 10 kwenye mahali kama upepo. So unataka kuoa binti ya mtu eti barua unaweka shilingi 20,000. Shilingi 20,000 na kufukuza kweli, upati mke.
Yaani hapana, bado muda.
Nifungue eh?
Wasilisha mahali husika bwana.
Mimi bwana nakwambia mapema bwana.
Muda ukiwadia basi utafungua.
Ah.
No.
Naona kibunda kimejaa 10,000 10,000, naziona kwa mbali zile.
Umeona?
Haya.
Ndio mambo yenyewe hayo big brother.
Basi manta hofu.
Hebu niombe kujua kwamba majibu tutapata lini.
Majibu mimi nakujibu kama namba za simu zipo, mnapokea majibu ndani ya masaa 24 kama zahanati. Mkilala mkiamka majibu yenu nishatoa, bi harusi kakubali ama ni vipi, tuendelee na taratibu zingine za shughuli.
Basi shukrani, mimi acha nikuaje.
Wewe nenda bwana, hapa hakuna chai, hakuna kitu chochote mahali.
Ah, usijali, usijali. Tutakunywa hapa nyumbani, ndo tayari tumeanza hivi.
Haina shida. Alafu ambie ile mambo ya siku ya kuja kujitambulisha, wanakuja haisi nzima.
Okay. Naam.
Yaani siku ya kuja kumtambua bwana harusi kabla ya harusi wanabebana haisi watu 15. Hatutaki mambo hayo. Aje bwana harusi na mshenga tu.
Basi hakuna shida.
Hakuna jambo linanuzi kama hilo. Wewe bwana harusi wewe akajitambulisha ukweni, unakodisha haisi na makanzu kanzu yenu, mnakuja kula wali bure siku ya harusi, mje tena mle wali. Sipiki chochote zaidi ya tambi na maharage robo ya shilingi 2000.
Mkuu, nimekuelewa. Nitafanya kila njia ninavyoweza mimi nimlete mjukuu wangu hapa. Nitafuata amri zako na kutii sheria zako, nihakikishe mjukuu wangu anakuja hapa.
Sawa sawa, kama umetii amri basi nataka utekeleze.
Nitatekeleza, nitafanya hivyo, nitatekeleza mkuu wangu mtukufu. Siwezi nikakuangusha hata mara moja. Niko tayari kwa lolote. Tuko pamoja mkuu.
Sawa sawa.
We kigulu chaninga chagenda, mwendo wangu naenda nsusumira.
Mwendo wangu naenda Susumila, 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 moyo wangu naenda Susumila, mwendo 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 wangu naenda Susumila.
Chaninga chagenda, chaninga chagenda, naenda nsusumira, chaninga chagenda, chaninga chagenda, chaninga chagenda, chaninga chagenda, chaninga chagenda, haja haja, chaninga chagenda, chagenda, chaninga chagenda, chaninga chagenda. Zinduna, umefanya nini sasa? Hivi ulichokifanya cha maana? Mimi nilikwambia haya tunaizungumza hapa ni siri yetu, usiyamwage. Wewe ukienda kuyamwaga kwa mwanangu kule, acha nichambe. Mimi nachamba kwa sababu yako.
Tena hajakuchamba. Unajua hajakuchamba? Japokuwa mamangu anaona mimi mnafiki na kugombanisheni wewe na watoto wako na familia yako, lakini siku mama yangu akija akijua kwamba wewe mzee ni mbaya na ni mchawi mkubwa kigagula wa vigagula hapa kijijini, hey, sijui mama yangu atajisikiaje.
Mtoto wewe wa ajabu sana wewe. Sasa nakwambia hivi, kama umetoka kwenye mama yako katoka kwenye mifupa yangu, wewe utalisi kikoba changu pia. Nakwambia
Na mimi nakwambiaje sasa babu? Kama mimi ni mtoto wa mtoto wako na mimi siingii kwenye huo uchawi wako.
utaingia, utataka.
Nimekwambia sitaki babu, sitaki.
Hii Mtoto wa ajabu sana, sijui mtoto wa aina gani wewe. Mdomo mwepesi mwamwamu unayamwaga tu, unayamwaga tu. Faida yake nini kwa unayamwaga nini sasa?
Kwambiaje babu? Wewe na huo uchawi wako baki nao mwenyewe, na huo ushirikina wako siutaki na sitaki kuingizwa kwenye iko chama chako cha kishirikina. Mchawi mkubwa wewe.
Utaingia.
Muone upara umekuwa mkubwa kwa ajili ya uchawi.
Ndio. Ah. Eti anakuja hapa. Ataingia, ataingia, ataingia.
Pata habari ya kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Hatutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa.